Rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd.
Sallallahu alaihi wasallam.
Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tuko hapa Ole Kianga, markazi ya Nipemba, tukiwa na wanafunzi wa hapa markazi, tukiwa tunajiendeleza hatua kwa hatua kila mzunguko wa baada ya mwezi mmoja. Walillahi alhamdu, tunamshukuru Allah juu ya hilo kwamba tunadumisha hilo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe yote mazuri ambayo hupatikana kwa watu wenye kusoma kwa ajili yake.
Amin. Amin.
Leo hii insha Allah tutaanzia darasa letu hili tukiwa tuko kwenye kitabu kinachoitwa Hijabul Mar'atil Muslima. Hijabul Mar'atil Muslima ni kitabu ambacho tutakuwa tunakisoma kwenye muda huu tukiwa tunaondokea ukurasa namba 30, na tunasema haya yafuatayo tukiwa bado tuko kwenye mlango unaohusiana na hukumu ya kuangalia wanawake ajnabii. Mlango tunaomalizia leo kwenye darasa letu hili kwenye kitabu Hijabul Mar'atil Muslima ni mlango unaohusiana na hukumu za kuangalia wanawake ajnabii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa kama yanbaghi lirrajuli, na kama inavyotakikana kwa mwanamme, an yaghulla basarahu ani nisai, ainamishe jicho lake kutokana na wanawake, kwamba asiwaangalie isipokuwa kwa haja au dharura. Wa kama yanbaghi lirrajuli, na kama inavyotakikana kwa mwanamme, an yaghulla basarahu, ainamishe jicho lake, jicho kwa maana ya macho, anin nisai, kutokana na wanawake. Fakadhalika, basi kama hivyo, yambaghi lilmar'ati, inatakikana kwa mwanamke, antaghulla basaraha, na yeye ainamishe jicho lake, anirrijali, kutokana na wanaume. Tumefahamiana eh? Haki sawa kwa wote, sio kwamba ndo wamebanwa wanaume tu, wanawake wao waweko huru. Tumefahamiana vizuri hapo. Wa kama yambaghi lirrajuli, na kama inavyotakikana kwa mwanamme, an yaghulla basarahu, ainamishe jicho lake, anin nisai, kutokana na wanawake, kwamba asiwaangalie isipokuwa kwa jambo linaloonyesha hili ni dharura. Na yatatajwa mambo yenyewe huko mbele huko, ni mambo gani mwanamme anaweza kumwangalia mwanamke. Fakadhalika, basi ni kama hivyo. Fakadhalika, basi kama hivyo, yambaghi lilmar'ati, inatakikana kwa mwanamke na yeye, antaghulla basaraha, ainamishe jicho lake, anirrijali, kutokana na wanaume. Kama taqaddama, kama ilivyokwisha kutangulia, min qauli Fatimata, kwa kauli ya mama Fatuma radhiyallahu anha, Fatimatu binti Rasulillahi eh? Kama taqaddama, kama ilivyokwisha kutangulia, min qauli Fatimata, kwa kauli ya Fatuma radhiyallahu anha, ameiradhi Mwenyezi Mungu, anna khaira almar'ati, hakika kheri ya mwanamke, alla tara rijala, asiwaone wanaume wale waliokuwa ni ajinabii wale halali ya kuoana, wala yarauha, na wala wao wasimuone. Tusione hivi sasa wanawake wamekuwa kama dagaa au kama vibua, Hawakai majumbani, macho yao yako kama CCTV. Akiingia garini, basi tena kwa kuwa kaingiza wanja na kanyoa hizo nyusi zake, basi tena pengine na ana rangi ya mdomo au piko, basi uko kama feni mle garini. Wanawake leo garini ndio wanaozungumza tena kwa sauti kubwa, kwamba wamekosa haya, wamekosa heshima, hawakupata mafunzo kwao, wala hawajui thamani ya mwanamke. Tumefahamiana eh? Leo mwanamume ataona aibu, lakini mwanamke ndo anaona fahari kumwangalia mwanamume, hasa akiwa konda tena humo garini, ndio kabisa konda kijana aliyeshusha suruali kiunoni, hupata bahati sana ya kuangaliwa na kina mama, pasina kujali kwamba lile ni kosa, wakati hakuna haja hiyo. Wa kama yambaghi, na kama inavyotakikana, lirajuli, kwa mwanamme, an yaghulla basarahu, kuinamisha jicho lake, anin nisai, kutokana na wanawake, asiwaangalie isipokuwa kwa haja. Fakadhalika, basi kama hivyo, yambaghi lilmar'ati, inatakikana kwa mwanamke na yeye, antaghulla basaraha, ainamishe chini jicho lake, yani macho yake, ani rijali, kutokana na wanaume, na yeye asiangalie isipokuwa kwa dharura inayoonyesha hii kweli ni dharura kisheria, na dharura hizo zitakuja hapo mbele. Kama takaddama, kama ilivyokwisha kutangulia, min qauli Fatimata, kwa kauli ya Fatma binti Rasulillah radhiyallahu anha, amwiradhi Mwenyezi Mungu, alipokwenda kuulizwa na mumewe kheri ya mwanamke ni ipi, akasema anna khaira almar'ati, hakika kheri ya mwanamke, alla tara rijala, asiwaone wanaume, wala yarauha, na wala wasimuone. Kwa maana asijiweke nje nje tu ovyo ovyo, tena mbele ya wanaume ndo kahudhuria hapo, wanamwangalia na waangalia, wala si kwa malengo mema. Fa inidtarrat lilkhuruji, itakapolazimisha kutoka. Fa inidtarrat, itakapomlazimisha yule mwanamke kutoka. Fa inidtarrat lilkhuruji, itakapolazimika yule mwanamke kutoka, liziyarati walidaiha, kwa ajili ya kwenda kuwatembelea wazazi wake, au akaribiha, au akarabu zake, wanahawihi, na mfano wake, pengine hospitali, mimma la budda laha, kwa lile jambo ambalo hapana budi kwake yeye, minhu, kwa hilo, faltakharuj, basi na atoke, biidhni zaujiha, kwa ruhusa ya mumewe, in kanat muzawwajatan, atakapokuwa ni mwenye kuolewa. Fa in idtarrat, itakapo lazimika kwa yule mwanamke, lilkhuruji, kutoka, imemlazimisha yule mwanamke atoke. Fa in idtarrat, itakapomlazimisha yule mwanamke, lilkhuruji, kutoka, liziyarati walidaiha, kwa ajili ya kwenda kuwatembelea wazazi wake, au akaribaha au akaribiha, au akarabu zake, wanahwihi, na mfano wake, mimma la budda laha, kwa jambo ambalo hapana budi kwake yeye, minhu, kwa hilo kwamba lazima atoke, pengine mazikoni. Faltakharuji, na atoke, biidhni zaujiha, kwa ruhusa ya mumewe, in kanat muzawwajatan, itakapokuwa ameolewa, au biidhni waliyiha, au kwa ruhusa ya walii wake, in kanat, itakapokuwa ghaira muzawajatin, si mwenye kuolewa, tena ghaira mutabarrijatin, asiwe ni mwenye kujipamba. Mwanamke haruhusiwi kutoka nyumbani bila ruhusa ya mumewe. Tumefahamiana eh? Haruhusiki kutoka bila ruhusa ya mumewe, hata ambiwe taarifa, mamako anaumwa, babako yuko hospitali, Amsubiri mumewe au ampigie simu au amtume mtu akamtafute, pengine hana simu au hampati, asije akamtumia message haijajibiwa, pengine hata haikwenda, au hiyo simu mume hana, akaona kimya akatoka. Au wanawake wengine ujinga wao humwandikia pale barazani, mimi nimekwenda hospitali, ati ndo ruhusa ya nini? Unampa taarifa, kwani wewe ndo bosi au bosi mumeo? Tumefahamiana. Miongoni mwa ujinga ni huo. Wanawake wengine humwandikia kwa chaki mumewe, vipi, mimi nimekwenda mahali fulani. Sasa unaaga, unatoa taarifa wewe, unataka kumfanya mumeo ni wewe na wewe ni yeye, kwamba wewe una mamlaka makubwa, naye kaja kuchukua kwa dhamana, akujue kila wakati uko wapi. Umefahamiana eh? Au biidhni waliyiha, au kwa ruhusa ya walii wake, in kanat, atakapokuwa yule mwanamke ghaira muzawajatin, si mwenye kuolewa, pengine ni mjane au ni mwari. Ghaira mutabarrijatin, tena awe si mwenye kujipamba. Tabaruju ni yule mwanamke kujipamba kupitia mwili wake, nguo zake, kiasi ambacho akitoka nje wanaume wataanza kupata dhambi, pengine na urembo ndo keshaingiza kanzu, keshavaa nyepesi, hana hijabu, anakwenda kuwafitini watu, kuwatia mtihani watu, kupata dhambi. Na mwanamke yule anakuwa ni malunu, yeye na sheitani wako sawa sawa muda ule. Lakini vile vile wataghudha basaraha, ainamishe jicho lake, fi mishiyatiha, katika mwendo wake. Tena isiwe anakwenda barabarani akisikia kengele kwa huyo keshazunguka kama feni. Wataghudha basaraha, na ainamishe jicho lake, fi mishiyatiha, katika mwendo wake. Mwanamke hatakiwi kwenda alafu anayumbayumba, natakikana aende atulie, aende kiheshima. Sababu mwanamke ni mtu hatari. Anapokwenda mwanamke na mbele kuna watu, sheitani hukaa kifuani kwake pale kwenye matiti, ili amnampamba watu na anamtia mvuto wa ajabu, watu wamtizame. Lakini akiwapita tu sheitani anakaa nyuma, anawavuta watu kishetani kweli kweli, waone mbele ndo vile, nyuma vipi bado. Tumefahamiana eh? Lakini akivaa hijabu yake, walillahi alhamdu, ulinzi ni wa Mungu, sheitani huwa hana nguvu. Lakini ikiwa umesema kwa ndo dira hii sijui kijora ndo sijavaa mwenyewe, huyo unakata viuno, sawa, utasifiwa, lakini sifa yako inaelekea motoni. Wataghudha basaraha, na inamishe jicho lake, fi mishiyatiha, katika mwendo wake. Watandhura ila al-ardi, na angalie ardhini, la yaminan wala shimala, asiangalie kuliani wala nini kushotoni, kwa sababu akizunguka zunguka rahisi wale wanachama wa sheitani kumbabaisha. Fa in lam tafal dhalika, kama hatofanya hivyo mwanamke katoka nyumbani kajipamba, katoka nyumbani bila harusa ya mumewe, anayumbayumba kama feni la ukutani, mara kulia mara kushoto, nyuma mara mbele, kanat asiyatan, atakuwa ni muasi mwanamke huyo anayelazimika kutubia au atakwenda motoni. Fa in lam tafal dhalika, na kama hatofanya hivyo, kanat asiyatan, atakuwa mwanamke huyo ni muasi, amemuasi Mungu, atubie. Mwisho waruya an Hamza bin Abi Usaida, imepokelewa hadithi kutoka kwa Hamza bin Abi Usaid an abihi, kutoka kwa babake, annahu samia Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, hakika yeye alimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ishuke juu yake, yakulu, anasema, wa huwa kharijul masjidi, na hali yuko nje ya msikiti, wakad khatalata arrijalu ma'a nisai, na hakika walikuwa wamechanganyika wanaume pamoja na wanawake, fi tariki, njiani. Anasema Hamza bin Abi Usaid, hadithi ambayo ni kaipokea kwa baba yake kwamba baba yake kamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, na akiwa yuko nje ya msikiti wa Madina, na walikuwa wamechanganyika wanaume pamoja na nani, wanawake, fi tariki, njiani.
Mara nyingine hulazimisha hali hiyo. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, linnisai, kuambia wanawake, istaakharna, jichelewesheni kidogo, muwe nyuma, wanaume waeko wapi?
Sallallahu
Mbele. Istaakharna, jichelewesheni kidogo, kwa maana bakieni nyuma, punguzeni spidi mpaka muwe nyuma, maana katika hatari wanaume wanakwenda, wanawake wako mbele. Huko Maka huko basi pia yale makundi wanawake hufanywa waeko nyuma kidogo. Tumefahamiana eh? Binani, si unakumbuka kwamba wasikae mbele ya wanaume ni hatari, lakini ndo kwa vile msongamano, hasa watu wanakwenda kupiga jamarati wanarudi, mara nyingine inakuwa hivyo. Lakini kama mko kundi moja, wanawake hutakiwa waeko wapi? Nyuma. Wamezidi kidogo ubavu ili wasije wakapotea tu, lakini hasa walikuwa waeko nyuma moja kwa moja. Mtume akamwambia istakharna, istakharna, bakieni nyuma, rudini nyuma kidogo. Fa innahu, kwani hakika hali ilivyo, haitafsiriwi hakika yeye hiyo eh? Fa innahu, kwani hakika hali ilivyo, laisa lakunna, haikuwa kwenu nyinyi, antahtalinna tariqa, antahtalinna tariqa, kufunga njia. Tumefahamiana eh? Haikuwa kwenu nyinyi kufunga njia, ni kufanya msongamano mkakaa katikati ya njia. Alaikunna, jilazimisheni nyinyi, bihafati tariki, pembeni kwa njia. Kama tunakwenda hivi njiani, wanaume na wanawake, wanawake hawatakii kujiweka kati kati ya barabara, wakae wapi?
pembeni.
Pembeni, ili kupunguza ule ushetani wao. Tumefahamiana eh? Akawaambia Mtume, fainahu, kwani hakika hali ilivyo, laisa lakunna, haikuwa kwenu nyinyi, antahatadhinna tariqa, kufanya msongo kwenye njia, kufanya msongamano kwenye njia, kwamba ikawa ndo mmechanganyika au mko mbele mara nyingine.
Sallallahu.
Alaikunna, jilazimisheni nyinyi, bihafati tariqi, pembeni kwa njia. Kwa hiyo fakanat almar'atu, alikuwa mwanamke muda huo tena, fakanat almar'atu, alikuwa mwanamke, talsiku biljidari, anagusana na ukuta, anagandana na ukuta ile kupita kwake. Talsiku biljidari, anakamatana na ukuta. Hatta inna thawbaha, hata hakika ile nguo yake, la yataallaku biljidari, inashikamana na nini? Ukuta. Min lusuqiha bihi, kwa ile kushikamana kwake yule mwanamke na ule ukuta. Hao ni wanawake wa zamani wa Mtume, walikubali sheria hiyo. Wanawake wa leo subutu. Mimi mwaka mmoja ilikuwa nakwenda Jamarati, wanawake kule ndo kila mmoja yuko spidi. Walipita wanawake wale sijui wa Somali, Allahu akbar, ilibidi mwevuli niweke hivi. Tumefahamiana, hakutizamiki mbele, kwa sababu ukipiga spidi huwapiti. Mna wanawake humu duniani wamekazana kuliko wanaume. Siku moja nilikuweko Manzese, Dar es Salaam, alipita mwanamke huyo kavaa buti, basi wale wahuni ule mwendo wanaokwenda na kavaa suruali, basi kavaa suruali lakini na mwendo anakwenda mwingi, basi watu wote wameshughulika, mpaka madereva wa gari, mwanamke anavyokwenda mwendo, lakini ndo yuko na mtihani nyuma. Nimefahamiana eh? Kwa hiyo wanawake wa leo hawajui sheria hii. Hata ukienda huko huko Maka, umefahamiana, basi utakutana na mitihani, kwa sababu ule uzungukaji wa Likaba unavyotakikana, wanawake wasiweko kati, wala wasiweko chini ya ile Likaba, ela iwe msongamano mdogo, wawe wako huku mbali mbali huku, kina mamaisha ndio walikokuwa wakizunguka. Lakini wanawake leo mara nyingine siku zile ile jiwe jeusi halijajengewa ukuta mwingine kwa sababu ya korona, unasikia ukipita pale harufu ya maziwa. Wanawake wanabanwa mpaka pananuka nini? Maziwa, utafikiria wananyonyesha. Mbano sio kawaida eh?
Ukija ukienda huko mbano si wa kawaida. Mimi mwaka juzi mwaka wa mwanzo nilitaka kujilazimisha nilipate Hajarul Aswad, ikawa ndo liko hapo, pima haizidi. Basi nilikuja kujikutia niko kule kama pima 6, tunaita wimbi, bila kuanguka. Lakini nilibanwa hapo, namaliza mizunguko 7, kwanza sauti haitoki, siumwi, lakini onyesha ule mbano ulikuwa. Mara nyingine unamkutia hapo mwanamke, mume kamshika mabega, kwa asivyokuwa na uelewa, anampeleka mwanamke, anabanwa mpaka ule mwanamume anapiga kelele, mtamuua, ndio kusudi. Wala wanawake wametakikana wapite kule pembeni. Laisa dhakaru kal untha, wewe unataka lazima apite huku, umemshika mabega, umemweka mbele, basi kaa mbele wewe. Kwa hiyo anabanwa mtu mpaka anataka kufa mara nyingine, kwa sababu mara nyingine unabanwa kama dakika 2, hendi mbele wala hendi wapi nyuma, umebanwa hasa kwa maana ya kubanwa. Kwa nini huko kuna watu wanatoka huko wamekosa utaratibu, wamemaliza mzunguko wa 7, kwa hiyo wanakatisha vibaya, au kuna watu wanakatisha kwa nguvu walipate Hajaru al-Aswad. Kwa hiyo huo ndio utaratibu unaotakikana kwa wanawake wanapokwenda kwenye njia na wakakutana wanaume na wanawake, wasijichanganye. Tumefahamiana? Wakae pembeni, tusione hayo mambo ya maharibiko kwenye mikutano hiyo ya vyama, mbele mwanamume mbele mwanamke. Ile Mungu yote anaandika dhambi ile, ndio ukasema sijui mkutano sijui ngoma gani, haina dhambi, unaandikiwa madhambi. Kwa hiyo tujitahidi, ndio tunasoma, tujitahidi, usije ukenda ukavua shungi lako tena unaonekana uende uko kwenye duara hasa. Mungu atakwenda kukuadhibu mara mbili. Umesoma ukajua, alafu umekhalifu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma. Waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.